Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, habari za huko?
Salama tu za hapa nyumbani mama.
Nzuri, karibu tupo.
Asante. Uwezo wako mama umenifikia nilipo.
Sawa sawa.
Mimi ni mkulima wa mzee Mpanga.
Sawa sawa. Mzee Mpanga ninayemfahamu mimi, yule mzee ni mchawi sana.
Mchawi?
Sana na ni kiboko sana. Hata wengine nao wanamfahamu, ni mzee mchawi sana, mzee matata sana.
Mama, mbona kama unanitisha hivi?
Hapana, ni mchawi sana yule mzee. Ulikuwa tuachane na hayo. Ulikuwa unataka nikusaidie nini?
Mimi nilichokuwa nakihitaji mama kutoka kwako, unisaidie kurudisha ndoa yangu.
Sawa sawa.
Mimi nimeoa binti wa yule mzee.
Sawa sawa.
Sasa yule mzee ilifikia tu akaja tena akamuozesha mke wangu kwa mwanaume mwingine. Aliniachia mtoto mdogo, nahangaika sana kumhudumia yule mtoto. Kwa hiyo nahitaji kama inawezekana mama unisaidie kurudisha ndoa yangu.
Lakini mwanangu, unahitaji sawa kurudisha ndoa yako, ila huyu mzee inavyoonekana amemfunga sana mtoto wake, amemfunga sana mwanaye. Labda nikuonyeshe, naomba uangalie hapa uone jinsi alivyo. Shika hivi, shika na hiki, angalia hapa alivyomfunga mtoto wake. Umeona? Kamfunga mtoto wake. Hii ndoa itakuwa ya kuhangaika sana. Umeona alivyomfunga mwanaye? Amemfunga sana. Kwa hiyo hii ndoa itakuwa ya misukosuko na kuhangaika kwa jinsi alivyomfunga mtoto wake huyu mzee
Hivi kumbe huyu mzee ni mchawi eh?
sana, na amemfunga sana binti yake. Ina maana ndoa yako itakuwa ya kuhangaika, itakuwa ya misukosuko muda wote.
Na huyu mama mwenye mimba ni mke wa rafiki yangu huyu nayemuona huyu.
Ni mke wa rafiki yako ndio.
Oh yeah.
Wewe Mashuka. Hebu unasha shamba, hii bustani nzuri. Unakwenda kushikashika hilo nyasho.
Usiamalize sasa nikwambie ponda ponda. Huyu ndio yule mdada tuliozungumza nikakwambia huyu ana maokoto, ana pesa. Kwani hizo hela anazokupa kila siku si ndio zinatoka kwa huyu? Huyu ni shemeji yako. Njoo nikutambulishe karibia. Msalimie, msalimie kidogo. Salimie.
Shem, mambo.
Usiniangushe.
Ma
Ujambo?
Sasa umesikia? Nisikilize kwanza mimi, nisikilize mimi. Wewe fanya hivi, nenda nyumbani, alafu mimi tunakuja kuzungumza.
we Masuke. Mimi nataka kushuka huku sasa. Nataka nimshuke huyu mweshe na magari ya kushuka na mimi.
Sasa hapo ndo unapokosea, ndio maana ngoja nizungumze naye. Huyu ni rafiki yangu.
Usijali, usijali. Shem, samahani, naomba umsubiri kidogo hapo, anakuja.
Wewe dada kaa kimya. Ndio mwana mdogo huyu mweusi. Wewe hujui kuchagua eh? Kazi imeisha. Nakuuliza kazi imeisha?
Wewe hujaelewa, huyu simuoi kweli kweli. Huyu namuoa kimchongo, nielewe. Kwani mimi naweza nikachukua tipo tipo? Chaka chaka hiyo naweza nikachukua ndugu yangu. Nisikie tu karibu. Usiatoe.
Sawa nimekuelewa. Sikia Masuke hapa. Huyu dada huyu. Nyasha nao. Lakini shida yake ni mweusi.
Ndio maana nakwambia je, ni mchongo tu. Yaani hapa ni pesa tu.
Tukishamaliza tunamalizana naye.
Sawa. Usimalize vyote.
Msifie, msifie ili tupate hela, msifie. Msifie.
Pumbavu. Oh, wewe wewe. Wewe unafanana Brandina. Mke wa Michael Jackson.
Safi kabisa.
Asante.
Wewe wewe. Unafanana mke wangu aliye marehemu.
Takuharibu sasa marehemu.
Sio marehemu, si maishi marehemu vile. Yaani msiku imeharusi.
Mzoee. Ndio alivyo huyu ndugu yangu rafiki yangu.
Kwa hiyo
Sawa.
mimi nafika huku kwenda kuponda ponda kwanza.
Msikia, sikia, sikia sasa nikwambie kitu kimoja sawa. Hauna hapo 10,000 tumzime.
Sawa, tamtumia.
Sawa. Atakutumia 10,000.
Upashe namba yangu ao.
Tampa. Mimi sinayo.
Kwa hiyo ufike vizuri.
Nakukuta nyumbani. Sawa, haina noma.
Poa basi shem, kuwa na amani eti.
Hapo. Kwa hiyo uje.
Fanya hivi. Wewe nenda nyumbani sawa. Afu zeni nitakucheki. Ila usisahau hela yangu.
Sawa, usijali.
30,000. Tuko kwenye mchezo tu.
Sawa.
Kizani wasema sasa. Vile wote nakuja kwa wangu. Leo mimi na hela wewe tupatie vitu. Acha. Oh, mama jana leta vitu.
Msogelee, na wewe.
Shusha. Shusha.
Pariva, mbona leo umekuwa mnyonge sana, una mawazo, shida nini?
Nimemkumbuka sana mwanangu.
Mwanako? Pariva, nikwambie kitu kimoja. Habari ya mwanao hebu sahau kabisa. Kwa maana iko hivi, hata mimi pia ninahisi na ninadhani nina mtoto, japo sijui yuko wapi au yuko hai ama hayuko hai. Hivyo basi nikuombe, achana na habari ya mtoto.
Unasemaje wewe? Yaani habari za mtoto wangu nisizilete hapa. Wakati unanichukua ukujua kama nina mtoto? Ukujua hilo? Na kwa nini umeniuliza? Kama unahisi kwamba hivi labda mimi kukusemesha hapo unahisi kama vile labda nimekuvunjia heshima. Kwa nini umeniuliza?
Nimekuuliza kwa sababu uko ndani ya himaya yangu.
Sahau hilo. Mimi kule naenda kumwangalia mwanangu na mume wangu. Nimeshakumbuka sana. Kwa hivyo basi, kaa ukijua hilo mimi nahitaji kuondoka.
Pariva, kitu ambacho kijui wewe hapa umefika na huwezi kutoka. Wewe ni wa hapa na utaendelea kuwa wa hapa. Habari ya mwanao na mme wako ni huko.
Sitaki kusikia hilo. Hayo ni mapenzi yako mwenyewe. Mimi ninachohitaji, nahitaji kurudi kwa mume wangu tu nikamwangalie mwanangu. Nimemkumbuka sana. Umeelewa? Kwanza mimi umenioa, mimi sijakutaka. Umenilazimisha tu. We na baba mnajileta lete tu mnanivuta kwa nguvu. Mapenzi gani ya hivyo? Ha?
Pariva, kitu ambacho kijui kwa habari ya ndoa hii ya mkataba. Hii ndoa ya mkataba haina upendo kama unaofikiria wewe. Mwanzoni utaichukia, ila mwishoni utaipenda. Kwa hiyo nataka nirudie tena, kwa habari ya hiyo familia uliyokuwa nayo, kwa habari ya huyo mtoto wako, acha kabisa kufikiria na kuwaza kwenye akili yako. Subiri nikwambie kitu kingine ambacho wewe ukijui. Ndoa ya mkataba haina upendo. Aliyekuambia ndoa ya mkataba ina upendo ni nani? Hebu tumia akili wewe.
Sasa sikiliza nikwambie. Ndoa ya mkataba ina upendo. Kwa sababu mimi tayari nimevumiliwa miaka 10 bila kuzaa. Lakini baada ya kuzaa mume wangu akaanza kunipenda. Upendo karudi kwangu.
Alafu sasa hivi unaanza kuniambia kwamba eti ndoa ya mkataba inampenda nani? Kwani mkataba ndio nini? Tunapofanya kwenye mkataba na hapo hapo tena upendo unaanzia hapo. Tayari kwa ameshajirekebisha, alikuwa ananipenda.
Oh.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi kwanza nakushangaa. Ulivyokuja nikutafuta pale nyumbani kwa na baba. Hivi ulikuwa umemuoa baba ulikuwa unanioa mimi?
We mwanamke, kumbe ni mpuzi eh? Unataka unipande kichwani, si ndio? Maneno gani unaongea hayo? Hebu kiadabishe kinywa chako hicho. Ah. Sikia nikwambie, mimi ndio mume wako na hapa ndiko kwako. Usiniletee habari za nyumbani kwako. Puzi wewe.
Hii si haki bwana. Hata
Hello.
Hello.
Chuma, mambo vipi?
Salama kaka, kwema?
Wapi sasa hivi?
Nipo tu nyumbani hapa, nimepoa.
Ah, tunaweza tukazungumza.
Hakuna tatizo, tunaweza tukazungumza tu.
Da, kaka. Na changamoto kubwa kwenye familia yangu na hata sijui naisolve vipi changamoto. Ni mwaka wa 5 sasa. Shemeji yako ana ujauzito na bado hajajifungua. Anakuwa anasikia uchungu tu, baadaye unakata. Hata sielewi shida ni nini.
Usinitanie kaka, shemeji yangu huyu nimjua mimi.
Ndiyo kaka. Yaani mpaka imefikia stage nimeshachoka. Mimba ya miaka 5 na haizaliwi kweli?
Sasa inawezekanaje muda wote huo na ujauzito usizaliwe? Lakini hakuna shida. Kikubwa tu usipaniki, unatakiwa angalie muda tukutane ili tuone tunafanyeje hili swala. Mimi nakuahidi nitakuwa bega kwa bega nawe. Kama uliweza kunisaidia mambo yangu, siwezi kukuacha hata wewe.
Ah. Sawa. Mimi nimekuelewa.
Yaani mama, nimechoka.
Hivi wewe mtoto, una shida gani humo ndani?
Kwa nini mama?
Sioni dalili zozote.
Mbona mimi na mkulima tuko sawa tu humu ndani?
Mko sawa kivipi? Sioni ukila maembe machanga. Sioni ukisema kwamba mama, harufu ya dagaa inanishinda, mama, vitunguu vinanishinda. Hakuna mwanangu, miezi yote hiyo.
Lakini mama, vuta subira.
Nivute subira mpaka lini? Ninachokitaka mimi hapa, subira, subira, subira mpaka lini? Nataka mjukuu hapa.
Unajua mamangu nakushangaa.
Unanishangaa nini?
Kwani mimi ni Mungu?
We sio Mungu, lakini na imani Mungu amekupa kizazi mwanangu. Na ndio maana nasema hivi, nataka mjukuu. Nataka kuitwa bibi mimi.
Aya, sawa. Taongea na mkulima.
Na uzungumze naye, mwambie mimi nataka mjukuu. Huyu mtoto angejua ninachokitaka asingekuwa anafanya hivi. Mimi ninachotaka mjukuu hapa, afu vile vile nataka nyama. Nipeleke sadaka.
Sasa lini? Na hujui kama mimi ni mume wako?
Mume wangu? Mume wangu ni yule niliyemwacha kule na mwanangu. Na wewe?
Paliva jamani. Sikiliza mpenzi. Paliva. Kumbuka tumeingia katika ndoa ya mkataba na pesa tayari imeshalipa. Usinifanyie mwenzio hivyo. Paliva. Paliva, mbona ni haki yangu ya msingi?
Jamani, bonge vipi? Hujui kama mimi na mume kule kijijini eh? Hujui? Mume wangu ni yule mwenye mtoto wangu, sawa?
Mme kitu gani hapo huko kwenye himaya yangu Paliva? Hebu achana na mawazo ya kule Paliva. Nipe angalau kidogo tu. Paliva. Paliva.
I say, wewe mfu. Lala peke yako sasa.
Paliva. Kumbe uko umeshajipanga na godoro umeweka hapo Paliva. Paliva, mbona unaumiza moyo wangu? Niko tayari kuongeza hata kiasi kingine cha fedha. Paliva. Kumbuka ndoa ni patano la watu wawili na mimi nimepatana katika mkataba
Umepatana na nani? Umepatana na nani?
na mzazi wako ambaye ni baba yako Paliva.
Haya, kamuoe baba yangu sasa, sio mimi.
Paliva. Ninakupenda Paliva. Nipe haki yangu ya ndoa. Paliva. Bora nifanyie hivyo lakini.
Hii dunia imebadilika sana, watu warafiki mapenzi, kwa mapenzi hawana muda, mapenzi ya mikataba. Sijui kwa nini dunia imebadilika,
Paliva. Hivi ni kweli? Paliva.
Hivi wewe hausikii eti?
Basi nisamee mimi kama nime.
Nimeshakwambia hivi, nimekumbuka kwenda kumwangalia mwanangu. Sasa sitaki kusumbuliwa saa hivi, niache mimi nilale.
Basi kesho asubuhi tutaenda, njoo basi tulale. Paliva. Paliva. Mbona unaunyong'onyesha moyo wangu? Mbona unaniumiza Paliva? Mbona unanipa kujutia Paliva?
Jamani, umesetiwa? Umesetiwa?
yani siamini mambo yalivyoharibika. Ndoa hakuna, tunaoana kwa muda, taswira ya ndoa yapotea, upendo kwa watoto unapotea. Baba yu
Halo, habari za muda huu? Chuma, nakuomba nyumbani mara moja. Sawa.
Baita, simu yako imekuwa ya ghafla sana kwangu. Vipi, kuna tatizo lolote?
Ndiyo, kuna tatizo. Bosi kanipatia barua ya wewe kuacha kazi.
Kuacha kazi?
Ndiyo.
Kivipi?
Kasema kwamba mpaka pale utakapomaliza matatizo yako ndio utakaporudi kazini.
Baita, ina maana kweli umeshindwa hata kunitetea kwa bosi ndugu yangu? Unatambua kabisa changamoto unazopitia kwenye familia yangu, na wewe ndio mtu wa karibu anayekupatia kila taarifa ya changamoto unayopitia. Hata kuzungumza tu na bosi kweli umeshindwa rafiki yangu.
Nimejitahidi sana, nimejitahidi sana Chuma, lakini bosi kakataa.
sijui kwa nini dunia imebadilika. Kazi yangu ya bustani utanipendaje, we mtoto wa mjini?
Kamata na kupura na kuweka kwenye mswagata. Huyo mimi pona mimi ya
Mwana wa mbele vuma yaye, mwana wa mbele fu.
Fumokolela.
Mwana wa mbele vuma yaye, mwana wa mbele fu.
Fumokolela.
Mwana wa mbele vuma yaye, mwana wa mbele fu.
Fumokolela.
Mwana wa mbele vuma yaye, mwana wa mbele fu.
Zari weka hela. Pumbavu. Wewe. Wala. Wewe mimi yote ya furahi kwa pona pona na picha.
Wacha wewe. Wewe unataka kuiangusha? Ujue mimi nani? Nitakupa shilingi 5,000. Ukafie mbali. Azizi vipi wewe? Pumbavu.
Fuma yaye mwana wa mbele fu.
Fumokulela.
Mwana wa mbele fuma yaye mwana wa mbele fu.
Fumokulela.
Nikimweka nafasi ninayotaka, namnyumbulisha, namnyumbulisha. Pumbavu sana. Pora pora mimi wewe. Kijiji kizima mimi tajiri. Pumbavu. Oh.
Mwana wa mbele fuma yaye mwana wa mbele fu.
Fumokulela.
Eh.
Fumokulela.
Eh.
Kijiji kizima. Alafu huyu mwenyekiti huyu nitamuisha dagaa kila siku. Alafu na huyu kijana mpumbavu aliyokaa nyumbani kwangu nishamuweka kwenye mswaga sito.
Jamani, leo ni siku yetu ya furaha.
Ndio mkuu. Ndio ndio.
Ndiyo mkuu.
Unajua hii furaha ni kwa sababu gani?
Ndio mkuu.
Ni ya hii nyama ambayo tunaenda kuipokea muda si mrefu.
Ndio.
Ndiyo mkuu.
Kwa sababu ya hii nyama ambayo tunaenda kuipata.
Ndio. Mkuu, kwenye nyama tena. Yaani mkuu una baya. Mkuu una baya. Mkuu una baya.
Safi kabisa.
Wakati wa nyama mkuu tunakuaga bega kwa bega.
Na hii nyama yenyewe ni huyu kijana Masuke.
Ndio. Ndio mkuu.
Mfuate mara moja huyo.
Shenzi sana.
Zinaharibu maadili, ndoa za mkataba zinaharibu jamii, ndoa za mkataba zinakosesha furaha, ndoa za mkataba zinaharibu familia.